Shomy, nimefurahi sana kukutana na wewe usiku huu wa leo.
Kwanza unanisikia au nishuke chini?
Hapa nakusikia sana vizuri sana.
Okay, tuendelee.
Nimefurahi sana kukutana na wewe usiku huu, na hisi ni usiku wa bahati sana kwangu mimi.
Ndio.
Na vitu vichache sana nilitaka nivifahamu kutoka kwako.
Ndio.
Maana hata huenda nikivifahamu ninaweza labda na mimi nikawa kama wewe siku moja.
Ndio.
Labda nikuulize kitu. Ni vitu gani ambavyo huwa unavipenda na huvipendi katika kazi ambayo unaoifanya?
Kitu cha kwanza ambacho huwa sikipendi katika kazi ambayo naifanya, kwanza kudharauliwa. Yaani nikiwa kazini sipendi mtu anidharau. Unajua mara nyingi binadamu tunadharauliana, mtu labda anaona labda mfano mavazi yangu. Haya mavazi nimevaa nikiwa location, si ndio? Mtu anaweza akaniona labda we hivyo akanichukulia vile, lakini mimi sipo hivi, ni kazi tu, unaelewa eh? Alafu kitu cha pili ambacho napenda ni nikiwa location ni furaha na wasanii wenzangu. Furaha, amani, yaani tuache maneno maneno. Hivyo vitu wanavipenda sana.
Okay. Na ni moja ya vitu ambavyo nimejifunza sasa kutoka kwako wewe. Labda pili tuende kwenye mada yetu. Unajua wewe ni msichana mzuri sana.
Sana.
Umeona? Yaani kimtazamo au hususan mwanaume yote ambaye ni rijali lazima akupende.
Sana.
Labda kitu kimoja. Unajua sisi wanaume na ni tofauti sana ninyi wanawake. Hata hususan kwenye masuala ya ufanisi wa kazi. Je, labda kuna vitu gani ambavyo huwa unavipitia kwa mizunguko yako ya kazi kwa wanaume ambao huwa labda wanakuhitaji au
Kunihitaji kiaje?
make kuna wengi sasa hivi tunasikia wanazungumza sana lakini hatujawa na uhakika kutokana na sababu huwezi jua lile mtu analolisema ni la kweli au si la kweli.
Ndio. Ndio.
Wengi sasa hivi wanawake wanazungumza, hususan ambao wapo kwenye industry ya Bongo Movie hata kwenye muziki, wanazungumza kwamba huwa wanapitia changamoto nyingi sana za kutongozwa au mpaka wafanikishe vitu vyao ni mpaka walale na wale maproducer au madirector.
Ndio. Ndio.
Je, na kwako isha kutokea hivi au?
Ndio, kwangu mimi imeshanitokea kwa sababu ukiwa binti mzuri, una muonekano mzuri, changamoto kama hizo hazikosi. Lakini kikubwa tu na wewe unatakiwa, yaani mtu kama mimi natakiwa labda ni ujue jinsi gani ya kupambana na hizo changamoto. Lakini changamoto hizo nishakutana nazo nyingi sana. Lakini kwa uwezo wake Mungu nikazicrush na nikapambana nazo na nikazishinda. Sema amen.
Amen. Unaonekana dada yetu shupavu sana, yaani mwanamke jasiri. Okay dada, unawafundisha nini wanawake wenzako hususan kwa mabinti wenzako ambao wapo kwenye industry ya movie na hata pia kwenye upande wa muziki, wanapopitia zile changamoto kama hizo, yaani unabidi watumie mbinu gani kuweza hizo kuzishinda? Maki wengi huwa wanaishia kufeli tu, labda kupewa mimba na maproducer, madirector na watu kadhalika ambao wapo kwenye industry, afu then chochote kile kisiwepo.
Kwanza ninachotaka kuwaelimisha mabinti wenzangu au vijana wenzangu, kwanza kujiamini na kile unachokifanya. Unatakiwa ujiamini na kazi unayoifanya. Na imani ukijiamini na kile unachokifanya, hakuna mtu yote ambaye anaweza akakuingilia kwenye kazi yako. Na ukijua nini unafanya, hakuna mtu ambaye anaweza akaingilia kwenye maamuzi ya kazi yako ambayo unaifanya, si ndio? Ukishatambua hivyo vitu, hakuna changamoto za ajabu ajabu ambazo zinaweza zikakuingilia. Kingine, nawasihi ni wasanii wenzangu, sawa? Hasa kwa sisi ma underground, tusiwe wepesi wa kukata tamaa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Mimi kwenye sanaa, kwa anayenijua, nimeanza 2006. Lakini mpaka sasa hivi bado nakomaa. Naacha shughuli zangu za kuniingizia pesa, nikiitwa popote pale mimi naenda, kwa sababu najua ipo siku Mungu atasimama na mimi na atanisikiliza kilio changu na nitatoka tu, kwa sababu kipaji nilicho nacho sio cha kuiga, nimezaliwa nacho.
Unanifurahisha sana. Twende kwenye mada yetu ya mwisho na swali langu la mwisho.
Ndio.
Katika pita pita tumewazungukia hapa location. Ilikuwa ni jambo la tishtashi. Katika movie labda unaweza ukaniibia siri, mpaka kuongea na director maana kuna kazi sana kumpata. Yuko busy.
Ndio.
Katika movie hapa umeshiriki kama nani? Labda na kitu ulichokifanya, labda kwa wanawake wenzako unawafundisha nini?
Kwenye movie nimeshiriki kama binti ambaye nilikuwa kwenye mahusiano na mvulana. Katika wavulana watatu, mmoja wao ndio nilikuwa na mahusiano naye. Lakini hebu rudia tena swali kidogo.
Swali langu nasema hivi.
Namuwaza shemeji yako, usijali.
Haina no, kwa sababu yote yuko mahabubani. Swali langu nasema hivi. Katika pita pita zetu sasa hapa sisi tumekuja hapa location, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa sababu kuna director ni kazi yuko busy.
Ndio.
Swali langu nasema hivi.
Sawa.
Wewe katika movie hii hapa ambayo umeshoot hapa umecheza kama nani na unafundisha nini kwa wanawake wenzako wanapotazama kupitia movie?
Aha, sawa.
Sio kukata tamaa, alafu tusipende pesa sana. Unajua pesa, vitu vingi kinachotukosa sisi mabinti mara nyingi ni pesa, unajua eh? Tukubaliane na hali zetu za umaskini. Hata ikiwa na 200, tumia hiyo 200, kesho yake ukipambana utapata 400.
Nani?
Sijui umenielewa vizuri.
Producer sasa.
Okay, kameramani wangu, kwa tumemsikiza dada yetu, pia nafikiri kuna tukasogea kwa msanii mwingine pia tukasikize mawazo yake na maoni yake juu ya hiki alichokifanya leo hapa.
Ingia mwingine